Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie kuhusu masuala ya ukimwi. Mimi ni mwenyekiti wa masuala ya ukimwi. Kuna mambo kadhaa nilitamani kuyakumbusha, lakini nipongeze sana serikali kwa kazi nzuri sana ambayo imeifanya kutokana na kufanya maambukizi yaweze kupungua. Lakini nilikuwa naomba kutoa ushauri, kundi la vijana inabidi liangaliwe sana kwa sababu hili ndio kundi la waathirika wakubwa. Serikali iweze kuweka nguvu zaidi. Sambamba na hilo, tuna ule mfuko wetu wa AIDS Trust Fund. Serikali ione umuhimu wa kuwa na vyanzo vya kudumu vya kutunisha mfuko huu. Na jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka pia niwaambie waheshimiwa wabunge, hasa wanaume, kwa sababu takwimu imeonyesha kwamba wabunge wengi, yani wanaume wengi hawajitokezi kupima ukimwi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuanze mfano na wabunge wanaume humu ndani waweze kupima ukimwi, na wakitoka hapo waweze kwenda kuhamasisha kwenye zile jamii zao kule. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ziara zetu tulikutana na waviu wakasema kwamba wao wanaishi kwa malengo, na wanaishi kwa malengo kwa sababu wanaijua afya yao, na sisi tunaoishi kwa matumaini manake hatujui afya zetu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba hebu idadi ya wanaume wajitokeze. Lakini swala lingine nilikuwa nazungumzia kuhusu tohara. Kwa kweli tohara ya wanaume pia ni muhimu kwa sababu imeonekana kabisa kwamba inasaidia kuleta maambukizi. Jambo jingine nilikuwa nataka kuzungumzia ni kuhusu masuala ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wetu wengi sana wameathirika na masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, tunaishauri serikali ijenge ofisi za kanda ili kusudi kuweza kuwahudumia hawa vijana, hasa wale waraibu waweze kupata hizi dawa za methadone. Lakini sambamba na hilo, nilikuwa napenda nishauri serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya ukimwi, kifua kikuu, dawa za kulevya, watoe elimu ya lishe katika vituo vyote vya tiba na mafunzo, kwa sababu hii elimu ya lishe itawasaidia wale waviu au wale wagonjwa ili kusudi afya zao ziweze kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa muda sio rafiki sana, nilikuwa naomba niseme kwa uchache kwamba pia kwenye magereza yetu kumekuwa kuna shida sana ya msongamano, hivyo kusababisha magonjwa ya kuambukiza hasa TB. Kwa hiyo nilikuwa naomba nayo serikali iliangalie hili jambo tuweze kupambana na kifua kikuu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono hoja na nashukuru sana kwa nafasi ulionipa. Asante sana.
Asante sana.